Taarifa ambazo kwa sasa hivi zinasambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano mapya ambayo anayo Diamond Platnumz, star mkubwa sana wa Bongo Flava, na wanadai kabisa kwamba anatoka kimaaba na mdada fulani hivi amazing video vixen wake katika video ile ya Jeje, moja kati ya wimbo ambao sasa hivi unasumbua kinomanoma na wimbo ambao umeufunika wimbo wa Gera ambao ulikuwa pia unatamba kwa namna moja ama nyingine katika YouTube channel. Na nikueleze tu kwamba mrembo huyu ni raia wa Nigeria, mdada fulani hivi amazing sana. Watu wamezungumza mengi sana kuhusiana na kuvunjika kwa mahusiano ya Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz. Na sasa hivi jinsi ambavyo watu wanalonga katika social media, nikizungumzia IG, Twitter, Facebook pamoja na website mbalimbali, maana unajua tena hizi stories zinachukuliwa, zinaandikwa, zinahaririwa, alafu zinapakiwa kwenye website mbalimbali ya kwamba Tanasha Donna Oketch ndiye chanzo kabisa ya wakuleta sintofahamu na hali ikawa si nzuri kwenye penzi lao. Lakini mimi nikueleze tu ya kwamba still bado watu wanazungumza. Kuna watu wa karibu sana wa Diamond Platnumz ambao wameweza kunukuliwa na wakiwa wanazungumza ya kwamba Tanasha Donna Oketch kiukweli yeye mwenyewe ndiye amesababisha hayo yote kutokea, kwamba ameweza kuweka ngao ama tunaweza tukasema kuweka ukuta na familia ya Diamond Platnumz, ukianzia kuanzia mamake mzazi Esma Platnumz pamoja na watu wengine wa karibu ambao wako wanamzunguka Diamond Platnumz. Lakini pia katika vyanzo mbalimbali vya habari, wadaku pia wale ambao mapaparazi nini wakaweza kuchunguza kupitia baadhi ya wana ambao sitaweza kuwataja ambao wanatokea katika familia nzima ya WCB, wakaweza kuzungumza na kudai kwamba hii kauli ambayo sasa hivi inaendelea ama hizi tetesi ambazo zinaendelea kwamba Diamond Platnumz yuko kwenye mahusiano na mwanadada ambaye ni video vixen wa video yake ya Jeje, majibu yalikuwa kama yafuatavyo. Mimi nataka nikusogezee. According to baadhi ya watu wakazungumza wakasema itakuwa poa pia kama Diamond Platnumz anatoka naye, hata pia ikiwa ameanza naye mahusiano siku nyingi haina shida, kwa sababu mdada mwenyewe anaelewa kabisa kwamba Diamond ni star, hivyo basi itakuwa ni jambo la heri pia kama ana mahusiano mengine. Kwa hiyo ikionyesha kabisa hata watu pia wa karibu ya Diamond Platnumz wanasapoti zaidi Diamond Platnumz kuwa na mwanamke mwingine ambaye ni mrembo huyo hapo ambaye alikuwa ni video vixen katika video ya Jeje ambaye anatokea huko nchini Nigeria. Hivyo watu wakaonyesha kabisa pia kumkubali na kuona hilo jambo bana si la shari, pia ni la heri Diamond Platnumz kuwa na mahusiano na mrembo huyo. Ikumbuke tu kwamba Tanasha Donna Oketch wakati alikuwa yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, watu walikuwa wanamsifia kinomanoma, watu walikuwa wanaona ya Tanasha Donna Oketch anafaa, Tanasha Donna Oketch ni mrembo kuliko Zari Hassan ambaye alikuwa ni ex, ambaye ni mama watoto wa Diamond Platnumz. Wakawa wanamsifia kinomanoma, ya akapewa sifa mbalimbali. Mimi nikueleze tu Bongo bana, tushawazoea. Ni watu ambao kile ambacho wanakifanya yule ambaye wanamkubali basi wanakisupport. Walimsupport Tanasha Donna wakati akiwa na Diamond Platnumz, wakati mapenzi yakiwa yako kwenye kasi zaidi, akiwa ndo yanapamba moto, wakati ameachana tu ama ameachwa na Zari Hassan. Lakini sasa hivi basi imeonekana pia kumsapoti huyo ambaye tetesi zake zinasambaa katika mitandao kwamba ndiye anatoka na star Bongo Flava Diamond ambaye ni video vixen katika wimbo wa Jeje, mrembo huyo hapa kutoka Nigeria. Hivyo basi watu pia wanamsapoti na kuona yeah is right, kama imekuwa hivyo basi Diamond pia hana budi, inabidi tu aendelee kudate naye na aendelee kuwa naye kwenye mahusiano. Ila mimi nikwambie tu kiukweli wa Bongo ni noma, ni noma, ni hatari. Yaani Tanasha alipewa sifa nyingi sana, sifa nyingi sana mpaka watu wakawa wanamkubali ni mkwe mzuri, watu wakawa wanaongea maneno mengi. Zari akapewa vichambo kwa ajili ya Tanasha, mara Hamisa naye akatupiwa yake, Tanasha akionekana ni bora zaidi kuliko ma ex wote. Lakini sasa hivi design fulani hivi kama mrembo huyu naye anapata shavu nono, shavu kubwa sana, maana anaonekana naye ndiye bora sasa hivi, na watu ambao wako karibu kabisa na WCB wakionekana kumkubali kinoma noma, wakidai kama ni kweli Diamond Platnumz mwana mahusiano na mwanamke huyo, basi itakuwa ni jambo la heri, kwa sababu ni pia moja kati ya kitu ambacho yeye Diamond ameona kinamfaa zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo ikionyesha kabisa jambo hili halijapitishwa wala halina lile la kueleza kwamba maybe kuna uhalisia wowote na ukweli kwamba anatoka, maana Diamond Platnumz hajatoa kauli yake. But mimi nikueleze tu kwamba watu wengine ambao ni watu baki ambao wanamzunguka Diamond Platnumz wao wamechukulia jambo zuri sana, wakidai hizo taarifa bana kama zinasambaa, hata ikiwa hivyo itakuwa ni shwari tu, kwa sababu na yeye ni mrembo mdada huyo na anastahili pia kuwa na mpenzi. Na Diamond Platnumz akiachana mwanamke mwingine si kwamba imekuwa ndo mwisho kuwa na mpenzi, pia anahitaji kuwa na mpenzi, maana still ni kijana, ni mdogo, ndivyo ambavyo wanadai. Hii imekuwa ni hatari sana, ni hatari sana.
Na tumeshindwa kuelewa ni kwa nini huwa inakuwa staili hiyo hapo. Watu wengi tunaweza kusema staili fulani hivi kama hawamshauri sana Diamond Platnumz, licha wao wanakubali maamuzi yote ambayo yanatoka kwa Diamond Platnumz na kuyatendea kazi. Na design fulani hivi, unajua mtu wa karibu yako inatakiwa hakushauri kwa namna moja ama nyingine, akuelekeze kwamba kile unachokifanya bana, yamkini kinaweza kikawa kizuri ama pia vile vile kinaweza kikawa kibaya. Hivyo basi inaonekana kama watu wa karibu wa Diamond Platnumz hawana nafasi kubwa sana ya kumshauri Diamond Platnumz, bali tu kukubali kile ambacho anakifanya. Hii imekuwa ni story kubwa, story ambayo kiukweli ina trend sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii, according to hilo ambalo linazungumziwa kwamba kama Diamond Platnumz atakuwa anatoka na mrembo huyo wa kwenye video ya Jeje ambaye alikuwa video vixen wake, itakuwa fresh tu, haina noma, wamechukulia tu, itakuwa ni sawa pia na litakuwa jambo la heri. Lakini pia Tanasha Donna Oketch naye anaonekana kuwa yuko shwari sana kutokana na posti zake nini, alafu anaonekana pia ni mdada fulani hivi ambaye yeye ameamua ku move on, ingawa bado hatujajua ukweli, maana kile ambacho kinamtoka moyoni ndio hicho ambacho tunaamini ni cha ukweli, lakini kulingana na maisha ambayo anaendelea nayo anaonekana yuko fresh tu, mpaka kuna watu ambao hawaamini, wanaona kama ni kiki tu kwa design moja ama nyingine. Lakini pia ukirudi tena kwa upande wa familia ya Diamond Platnumz, tumeshashuhudia katika moja kati ya posti nyingi ambazo zimekujia katika Touch ya Bongo, umeona kabisa ya kwamba stili bado watu wanaendelea kupokea uaminisho kutoka katika watu ambao wanamzunguka Diamond Platnumz, akiwepo Esma mama yake mzazi, ya kwamba ni kweli Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz is over, ni kitu ambacho kipo kabisa na ni kutokana na kutokuelewana kwa wawili hao hapo ambao walikuwa wanadai kwamba mapenzi yao kiukweli ni unbreakable, lakini sasa hivi bana imekuwa ndivyo sivyo, imekuwa breakable, na ndo kama hivyo hapo ambavyo mambo sasa hivi yanazidi kuwa moto kwamba Diamond Platnumz anaingiza mwanamke mwingine ya ambaye inaonekana kama walikuwa wana date for long time na watu hawana uhakika sana, lakini ndio story ambayo sasa hivi ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Dondosha comment yako, itakuwa ni ya muhimu sana, nao tuambie hivi taarifa hizi ambazo zinasambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii katika IG, Facebook pamoja na Twitter. Je, ni kweli kabisa ya kwamba Star Bongo Flava atakuwa anatoka kimahaba na video vixen ambaye alifanya naye katika wimbo wa Jeje, ama nawe pia unaona kama ni mdosho tu, pia nazo ni kiki? Alafu pia vile vile unaweza ukafunguka ukaeleza unaona ni sahihi tu kuachana na mrembo huyo hapo, alafu akaanzisha tena mahusiano mengine, ama unaona atulie, akae atafakari, atafute mwanamke ambaye atamlelea watoto wake ama mwanamke wa kufunga naye ndoa. Cause Diamond Platnumz aliongea akasema hata hakikisha 2020 haiishi ataweka mwanamke ndani. Sasa ni mwanamke gani? Kwa sababu tushaona wamevuruguana hapo tayari na Tanasha Donna Oketch ambaye alikuwa anaaminiwa kwa namna moja ama nyingine atakuwa ndio mwanamke wake. Kwa hiyo ikaonekana kama wameshindwa kutimiza yale ambayo walikuwa wametupromise sana mafans na watu wengine wengi ambao wanafuatilia hii couple ambayo ilikuwa inakubalika kinoma noma. Na pia kwa upande wa Kenya ndo kama hivyo, Tanasha Donna ameshaangusha wa Kenya bara na staili fulani hivi, ma ex wa Diamond Platnumz wanafurahia kuona bana hiyo couple ambayo ilikuwa inasumbua kinoma noma imeshindwa kufikia malengo. Maana watu wengi pia wanahitaji sana kuwa karibu na Diamond Platnumz, wengine wanawishi ma celebrity wengi wanawishi wawe na mahusiano na Diamond Platnumz, lakini ndio imekuwa hivyo po design fulani hivi kama mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch story ndio ambayo inaendelea sasa hivi kwa town, mahusiano kama design fulani hivi jini kaingia. Sasa hatujui huyo jini mkatakamba katokea upande gani? Je, ametokea upande wa Diamond Platnumz ama pia wa Tanasha? Hatujaelewa, lakini bado mambo ni sintofahamu. Na pia vile vile kutoka kwa watu wa karibu wa Diamond Platnumz wamezungumza na kudai kwamba Tanasha Donna Oketch kwa sababu ameamua kujiondoa karibu yao wenyewe, basi hata nao hawatamsupport kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo support pia kimziki na mambo mengine, Tanasha Donna sasa hivi itakuwa ni ngumu sana kwa upande wake cause watu wengi hawatamsupport. Alafu pia vile vile wale watu wa karibu ambao walikuwa ni mafans wakubwa kwake kutoka upande wa WCB watakuwa pia wanaukata design fulani hivi, wamsupport kwa lolote lile wanalofanya. Mambo yanazidi kuwa moto, mambo yanazidi kuwa sintofahamu cause mambo sasa hivi yalivyokuwa yanatarajiwa ndivyo sivyo. Geri ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali, ngoma kali, ngoma nzito, lakini imefunikwa na wimbo wa Jeje ambao Diamond Platnumz aliweza kuutoa. Kwa hiyo umefunika hiyo ngoma pia, ndio maana mpaka sasa hivi Jeje inazidi kusumbua kwa namna moja ama nyingine, na story kali ambayo pia inazidi kutrend, watu wakibaki midomo wazi ya watu hawaelewi, wanaona kama design fulani hivi ni kiki tu zinatafutwa na Diamond Platnumz. Hiyo hapo ndio story kubwa ya kwamba Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wameshatupiana ya kila mtu sasa hivi amechukua 50 zake. Lakini pia vile vile kulingana na taarifa ambazo zinasambaa, mimi nimekusogezea kwamba video Ndiye ambaye anatoka kimaaba na Diamond Platnumz ambaye alifanya video ya Jeje, mwanamke ambaye anasifiwa kwa namna moja ama nyingine, kiuno bila mfupa ya design fulani hivi, mrembo huyo Nigeria ambaye inaonekana soon kama itakuwa ni story za kweli ndiye ata replace nafasi ya Tanasha Donna Oketch. Nikwambie tu endelea kutouch na Bongo, pia subscribe, turn on notification, alafu pia unaweza ukashare na wana ambao unahitaji wapate story kali kama hizi hapa. East to West we always the best. Alafu tuko kwa ajili ya kuhabarisha, kuburudisha na uendelee kupata update mbalimbali ambazo zinakujia na Bongo TV. Mimi ni Ania na ukiniita von comment zaidi. Comment yako ni ya muhimu juu ya taarifa hizi ambazo zinasambaa na mahusiano mapya ambayo yanapelekewa kuzaniwa ya kwamba ndio mahusiano mapya ya Diamond Platnumz na video vixen wake wa video ya Jeje, mrembo huyo hapo kutokea Nigeria. Mambo ni moto, mambo ni fire. Bye bye.